Ambacho mwenyekiti anasema ni kwamba kuwe na athari fulani za matukio, kwamba mtu akifanya kitu lazima kuwe na athari, na hasa kama ni yale matukio ambayo ni asi, kwamba si mazuri.
Naam.
Tatizo ambalo tunalo nafikiri ni zaidi ni taasisi ambazo zinahusika, na taasisi ya askofu ni mojawapo, taasisi ambazo zinahusika katika kuhakikisha haya yanatendwa. Askofu anaweza kupendekeza kwa sababu hana nguvu za kisheria kuchukua hatua. Kwa mfano, ofisi ya mwendeshaji mashtaka si yeye anayesimamia. Kwa mfano, askari wa Kenya si yeye anayewasimamia. Anaweza kupendekeza tu kulingana na ofisi yake na nguvu zake. Lakini je, utendaji wa ofisi hizo nyingine ambazo zinaweza kumsaidia kufikia hatua hiyo zinafanya kazi yake? Nitakujibu kwamba jibu ni la. Kwa sababu ukiangalia hata kesi ambazo ni za kiuchochezi ambazo baadhi yazo zilitokea katika uchaguzi wa mwaka 2017 mpaka leo zinaendelea.
Zinaendelea, hazijamalizwa kutatuliwa.
Je, hazijamalizika? Kwa hiyo mtu kama huyo anaweza kuendelea na tabia hiyo hasi. Akiendelea na tabia hiyo hasi, kinachotokea ni kwamba matukio yatazidi maradufu na hata zaidi, kwa sababu hakuna
Kwa hivyo unajaribu kusema Profesa kwamba asasi zetu ni butu?
kabisa, kwa sababu kama sheria ingekuwa inazingatiwa mwanzo kabisa, manake tuna sheria nyingi, hatuwezi kusema sheria ziwe kali zaidi ya zilivyo, zipo, lakini utekelezaji wake na taasisi ambazo zinahitajika kutekeleza wanafanya hayo?
Na swali zuri kabisa. Na nataka sasa tuingie kwenye kidonda, maanake nimesema iwashayo ichomayo ndiyo itibuyo. Kwa hivyo tutapaka dawa gani? Profesa, tukiangazia kisa cha juzi cha Ijumaa, ni cha kusikitisha sana. Maoni yako, hisia zako kuhusiana na kisa cha juzi pale Kebenes Uasin Gishu ni yapi?
Ndio kama vile tulisema wakati helikopta na msafara wa Raila Odinga ulishambuliwa, sisi kwa NCIC tulisema kwamba jambo kama hilo na haitakiwe kufanyika katika nchi yetu ya Kenya wakati huu, kwa sababu kama vile tumesema kila mwana Kenya awe ni wa siasa au yeyote yule mwana Kenya, kulingana na katiba ya 2010 ana ruhusa ya kwenda mahali popote pale angependa kwenda kufanya kazi, kufanya siasa, kufanya jambo lolote na kuishi huko. Kwa hivyo ndio ilitufanya tukemee lile jambo lilifanyika siku ya Ijumaa huko Eldoret.
Naam.
Na sisi tunafuatilia hilo kwa sababu tukishirikiana na DCIA, wale watu ambao wamehojiwa na wale ambao walihusika kwa kurusha mawe, au wote sasa
Watawajibikia.
watawajibikia. Na hapo mbeleni wale ambao wanatumiwa na wanasiasa kurusha mawe na kazi nyingine, wao wengi wanaenda tu na
Hawafuatiliwi, hawashikwi.
hawatuliwe, hawashikwi tena. Kama vile profesa amesema, jambo lile kabisa linafanya mambo haya yaendelee ni kwa sababu sisi tukiwa NCIC tunafanya investigation na tuna mamlaka pia ya kuwakamata, na tukimaliza investigation basi tunapelekea DCC, DPP.
Na
Na kama vile leo hata kabla nije hapa nilikuwa huko kwenye kongamano la DPP, na vile nilisema mimi na wengi wao walisema ni lazima tufanye kazi pamoja ili kuwe wakati kuna kesi kama hili sasa imetokea, lazima tutafanya nini kazi pamoja na DPP na DCIA na hasa pia judiciary, idara ya mahakama.
Kwenye lile kongamano lile. Naam. Idara ya mahakama. Na mwenyekiti, naam.
Na idara ya mahakama nina furaha sana kuona kwamba Chief Justice Martha Koome sasa ame establish koti za ile inaitwa special magistrate courts, ili kesi kama vile profesa alisema, na ni kweli wakati nilianza kazi yangu kama mwenyekiti miaka miwili imepita, kuna visa vingine vile vilikuwapo tangu 2017 vingali viko havijashughulikiwa.
Havijashughulikiwa.
Na sasa vile Chief Justice amesema ni kwamba Mahakama itakuwa na time frame. Tuseme kwamba miezi 6 haiwezi kufika bila kesi kumalizwa, na hiyo ndio tunataka, na hiyo ni step ni hatua ambaye mimi nafikiria itatusaidia sana.
Kesi kumalizwa, hatua ile itatusaidia. Mwenyekiti, umezungumza vizuri, lakini mbali na kukemea, maanake wanasema mlitoa taarifa kwa vyombo vya habari juzi, na nimemuuliza profesa akakubali kwamba je, unasema asasi zetu butu. Kabla kuingia kwako, labda mwenyekiti, miaka miwili iliyopita NCIC ilikuwa imebatizwa jina, inaitwa umbwa anayebweka bila kuuma, na sijui ujio wako kama umebadilisha nini, maana jana Oscar Sudi ambaye ni mmoja wale washukiwa walitajwa kwamba wakaandikishe taarifa pamoja na Caleb Kositany mbunge wa Soi, walikwenda pamoja na akasema kwamba ako na orodha ya matukio 15 ambayo serikali haijayashughulikia. Kwa nini hili? Unaona, tunatonesha kidonda kinapotokezea kidonda chengine. Kwa nini mpewe hili jina la umbwa anayebweka bila kuuma katika hiyo miaka miwili? Pia katika uongozi wako mwenyekiti umeshindwa kuuma,
No, ile jambo kuuma bila kubweka bila kuuma ni kwa sababu wananchi hawaelewi kazi ya NCIC, ya DCI, ya DPP, ya mahakama.
kubweka bila kuuma.
Kwa sababu sisi kama vile Profesa Mugambi alisema, sio sisi tunapeleka watu kotini, lakini tuna ushuhuda ule tunapeleka huko. Yule anapeleka kazi nini watu mahakama ni DPP. Kwa hivyo sisi tukimaliza kazi yetu na hatuwezi kwenda kotini sisi kama prosecution na magistrate au judge, hao ndio kama hawa, kwa sababu wanasema hivyo kwa sababu ni kweli si watu wengi wamehukumiwa na kufungwa. Vile wananchi wanataka kuona ni kwamba watu wamestakiwa wafungwe jela.
Wafungwe jela.
Hiyo ndio kabisa watu wa Kenya wanataka kuona, lakini si NCIC peke yake ambayo inaweza kufanya watu wafungwe jela.
Aha.
Kulingana na vile hii nini stages hizi ni DPP na mahakama, hao ndio wanawajibika kabisa kuliko sisi kuona kwamba watu wamehukumiwa.
Naam.
Tuseme kama nini kasa, kuna kesi sita for example ambazo zimeahirishwa mwaka kuja mwaka nenda, zimeahirishwa. Na kwa hivyo
Ni kesi zipi hizi mwenyekiti?
kuna kesi zile ambazo zimekuwapo, nitakwambia sasa hivi kwa sababu nina kesi hizo nini.
Naam.
Tuseme kuna kesi
Angalau zitawapa imani wa Kenya kwamba ziko mikononi mwako.
ziko mikononi mwetu kwa sababu kuna kesi 36 za social media. Hiyo tunafanya kazi pamoja na Communications Authority. Hao tunafuatilia kabisa na tukiwapata wao tutapeleka kwa DPP. Alafu kuna kesi 51 ambacho 22 yazo ndizo ile tunasema zinaangaliwa, na kuna 6 ambayo sasa kwa ile nini cyber crime, hiyo tuko karibu sana kuwapata hao watu kwa sababu walienda kujificha kwa social media wakiona kwamba tutawapata, lakini sasa tumewapata tukishirikiana na Communications Authority.
Naam.
Kwa hivyo hao hivi karibuni wananchi wataona kwamba sisi kweli tunauma.
Mnauma hambweki.